Sana. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama ambaye pia ni mgombea wetu wa urais wa Zanzibar, ndugu Othman Masoud Othman, Mheshimiwa makamu mwenyekiti ambaye pia ni mwenyekiti wetu wa timu ya ushindi, Mheshimiwa makamu mwenyekiti wa timu ya ushindi, Mheshimiwa katibu wa habari na uenezi, Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa, Mheshimiwa mama, Mheshimiwa Bi Zainab mwanamke wa shoka, tunakushukuru mwenyekiti, tuna mama wa nguvu, First Lady beto to beto, tunatafuta kura za mgombea wetu, mpigieni makofi kwake. Mheshimiwa viongozi wa kamati kuu wa halmashauri kuu, Mheshimiwa wote wa meza kuu, Mheshimiwa wananchi, waandishi wa habari, vyombo vya ulinzi na usalama, asalamu alaikum. Habari za leo. Mimi nimeambiwa nije nizungumze maneno machache, lakini katika machache mimi naomba kura. Nianze kuomba eh? Nianze kuziomba za halali tunataka. Mwenyewe amesema katika kura mtakazompa ikitokea moja haramu yeye hataki, na ndiyo viongozi tunaohitaji, sawa sawa. Mheshimiwa ndugu zangu, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia leo tumeweza kukutana. Lakini la pili, nawashukuruni sana na nyie wananchi wapenzi, wanachama wa ACT Wazalendo kujitokeza kwa wingi kuja kumwangalia mgombea wetu na kusikiliza sera zake. Lakini la tatu, napenda kumpongeza na kumshukuru sana mgombea wetu wa urais ndugu Othman Masoud Othman. Ni kiongozi aliyejitoa muhanga kupokea bomu la urais wa Zanzibar. Ni kiongozi aliyeamua kubeba maono ya kiongozi wetu mwana mapinduzi hodari ndugu Maalim Seif Sharif Hamad. Maalim alikuwa na ndoto ya Zanzibar mpya yenye mamlaka kamili. Zanzibar mpya yenye mamlaka kamili ameyabeba ndugu Othman Masoud Othman. Tunakushukuru sana kwa wema wako. Wewe umetukopa uaminifu, sisi tutakulipa Oktoba 29, na tuna uhakika utashinda. Sababu za kushinda ndugu Othman Masoud zipo. Kiongozi wetu ama mgombea wetu ni kiongozi, kama ni bidhaa ya kwetu ni brand new, yaani ina makaratasi kabisa, kwa sababu zifuatazo. Moja, ndugu Othman Masoud Othman yeye hana vikosi vinavyoteka na kupiga watu. Ndugu Othman Masoud Othman yeye hajawahi kumtuma mtu akabomoe nyumba ya mtu alafu anamlipa milioni 2. Ndugu Othman Masoud Othman yeye hana watu wasiojulikana wanaoteka watu. Ndio maana tunasema katika wagombea wote wanaogombea nafasi ya kiti cha urais wa Zanzibar, ndugu Othman Masoud Othman ni brand new. Na sisi tunamwambia kwa vigezo ulivyo navyo, Wazanzibari tuna deni na wewe na tutakulipa. Hapa tulipofikia ni kwa sababu ya matokeo mabovu ya chaguzi zetu zinazopita ndani ya nchi. Ndugu zangu, tupo kwenye kipindi cha uchaguzi. Sasa hivi nchi yetu inapita kwenye kipindi cha uchaguzi, inachagua viongozi kuanzia ngazi ya udiwani, wawakilishi na wabunge pamoja na kiti cha urais wa Zanzibar. Lakini nataka niwapeni siri moja. Mimi nitazungumzia kiti cha rais wa Zanzibar. Kiti cha rais wa Zanzibar ni kiti muhimu sana, hasa.
Kwa sababu ana sifa ya kuwa rais wa Zanzibar. Rais wa Zanzibar maana yake iko hivi: sisi Wazanzibari kindakindaki, anatakiwa apatikane Mzanzibari mmoja agombee nafasi ya urais wa Zanzibar, na sio mtu mmoja agombee nafasi ya rais wa Zanzibar. Chama cha ACT Wazalendo kimewaletea Mzanzibari kindakindaki ambaye ni ndugu Othman Masoud Othman, kwa sababu hapa tulipofikia tunahitaji kiongozi kama yule, kiongozi mwenye maono, kiongozi mwenye huruma, kiongozi mwenye nidhamu, kiongozi mcha Mungu na kiongozi msikivu. Sifa zote anazo ndugu yetu Othman Masoud Othman. Hapa tuna sababu Wazanzibari 2020 walichagua mtu kuiongoza Zanzibar, hawakuchagua Mzanzibari kuongoza Zanzibar. Matokeo ya mtu anayeongoza Zanzibar anakuwa hawasikilizi Wazanzibari wanataka nini. Matokeo mabaya ya kuleta mtu aongoze Zanzibar, anakuwa hathamini Wazanzibari anaowaongoza. Sasa hivi tunakwenda kugeuza meza, tunataka Zanzibar iongozwe na Mzanzibari kindakindaki, na sio mwingine ni ndugu Othman Masoud Othman. Tumeelewana ndugu zangu? Oktoba 29 ni ya muhimu sana, tena ni ya muhimu kweli kweli, hasa kwetu sisi Wazanzibari. Hapa tulipofikia, hakikisheni tunajitokeza kwa wingi, hakikisheni tunakwenda kupiga kura, tunamchagua rais ambaye ni ndugu Othman Masoud Othman, kwa sababu huku nyuma tulipo umefikia wakati Wazanzibari wanaulizana wanakula nini kesho. Yaani baada ya salamu ile ya kawaida ya asalamu alaikum, kinachofuatia ni kwamba mwenzangu, vipi, una bukujero hapo unipe? Yaani mtu anaomba mwenzake bukujero, lakini tukimpatia ndugu Othman Masoud Othman, na wahakikishieni kama ni wafanyabiashara, pesa zenu mtaziona katika mzunguko mzuri wa biashara zenu, kwa sababu zitaondolewa tozo ndogo ndogo zinazowaumiza. Leo tuna vijana wetu wamesoma, wengine wana diploma, wengine wana degree, wengine wana masters, lakini kitu cha ajabu, badala ya vijana wetu kuajiriwa, wanaoajiriwa ndani ya Zanzibar ni wageni kutoka nje ya Zanzibar. Tunamhitaji ndugu Othman Masoud Othman kwa sababu serikali yake inasema atakapoingia madarakani atahakikisha vijana wote wanapata ajira mwanzo kuliko wageni. Kwa hiyo wazao watapata ajira kuliko wageni. Mpo? Tutamchagua ndugu Othman Masoud Othman. Wazee wangu, naomba mnisikilize, kawaelezeni watoto wenu, waelezeni na wawafahamishe Oktoba 29 wasidanganywe na baskeli za mfupa zile. Wakaweke tiki kwa ndugu Othman Masoud Othman, kwa sababu kiongozi tunayekwenda kumchagua anakwenda kuinusuru Zanzibar na umaskini tulionao. Tutamchagua, tutamchagua. Nataka azione kura zake, kwa sababu tumesema tunakwenda kumlipa. Nyanyua mikono namna hii, nyanyua, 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 nyanyua. Kule Tanganyika tuna msemo wanasema, unaweka vitu mpaka vinamimina, unamwagiza namna hii, mwaga, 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 mwaga. Nyanyua mkono namna hii. ACT Wazalendo, Kura ndugu Othman Masoud Othman, mtampatia kura. Wanaume mtampatia kura, vijana mtampatia kura, wakina mama mtampatia kura. Wazanzibari na mimi nawaambia vyovyote wanavyofanya, mganga aje asije, mgonjwa anapona. Janjawidi waje, polisi waje, ndugu yetu anashinda kuwa rais wa Zanzibar. ACT Wazalendo!
Asante, asante, asante. Mmemfahamu? Haya, kesho wapi? Kesho wapi? Kesho Gamba, eh? Piga makofi kwa Gamba kesho. Asante. Ijumaa wapi? Ijumaa wapi? Piga makofi kwa Kae. Ijumamosi wapi? Nakujua Amani na Shauri Moyo, uwanja wa Kivumbi, pataruka Kivumbi. Piga makofi kabisa kabisa. Daktari wa ufisadi hapa tunamleta daktari wa ufisadi hapa aje atuonyeshe tiba ya ufisadi na ufisadi unafanywa vipi. Makamu mwenyekiti, campaign manager, mwenyekiti wa tume ya ushindi ya chama cha ACT Wazalendo, inshallah atamfikisha mgombea wetu Ikulu inshallah. Nani mwingine? Ismail Jussa Ladhu. DJ.
Tushikamane sote kwa umoja wetu, kura zetu zote tumpe Omo wetu. CCM hawapati kitu na kwa jimbo yote.
Tayari kukomboa nchi yetu.
Na iwe na iwe na iwe na iwe na iwe inavyokuwa, na iwe na iwe na iwe na iwe ushindi tutachukua.
Mwanakwerekwe ACT Wazalendo, sijaridhika na umma huu, au hamko tayari kwa mabadiliko? Tuone basi. ACT Wazalendo, Zanzibar kwanza, leo na kesho, sio? ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, mabadiliko na mwezi, shusha tanga, shusha tanga, safari, safari, Mwanakwerekwe safari, na waje, na waje, na waje, na waje, wamejaa tele uwanjani, wakaribisheni hapa. Ndugu mwenyekiti wa chama taifa ambaye inshallah tarehe 29 Oktoba Ni Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman, ndugu mwenyekiti wa chama mkoa wa kichama wa Magharibi B, ndugu viongozi mbalimbali wa chama, kwa namna ya pekee niwataje mama zetu wawili wenye kutuheshimisha sana na ambao tukiwaona tunakumbuka misingi ya harakati zetu, Mama Awena Sinani Masud, mke wa marehemu Maalim Seif, na Mama Zainab Omar Mzee aliyekuwa mke wa Mzee Ali Pandu. Naomba mwapigie makofi sana. Mama Zainab Kombo Shaib mwenye kumtunza rais wetu, viongozi wengine wote wa ngazi zote, itifaki nimezingatia, wanachama na Wazanzibari wenzangu, assalamu alaikum. Nianze kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye katujalia siku yetu imekuwa ya furaha kubwa sana, tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Asubuhi leo tumezindua rasmi ilani ya chama, ilani ya mshahara wa kima cha chini milioni 1 kuanzia mwaka huu inshallah. Na alasiri hii tuko viwanja hivi. Sala na salamu za Mola wetu karimu zende kwa wake Hashimu mtukufu wa daraja, kiongozi wa umma, mbora wa viumbe vyote, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, hebu kwanza wachekeni CCM. Sasa hebu wazomeni. Mnajua kwa nini tumewacheka? Mnajua kwa nini tumewazomea? Tepe tepe wametepeta, hata nusu ya kampeni bado. Hawa walidhani hii ni ngoma ya kitoto. Sisi tumedhamiria mwaka huu bwana we. Kwa sababu ndugu zangu, wao wana mapesa ya kifisadi mabilioni wanafisidi. Wana magari ya serikali, wametoa plate number za serikali, wametia plate number binafsi, wanatumia kwa shughuli za kisiasa kinyume na kanuni za uchaguzi. Tume ya uchaguzi wanasema yao, wamechukua vikosi wakasema ndio si wasimamizi wa uchaguzi. Vyombo vya habari vya umma vimekuwa midomo ya propaganda ya chama chao. ACT fanya kazi moja tu, na si mwana ACT kwa hakika, kila Mzanzibari mzalendo fanya kazi moja tu, hakikisha unakiweka vizuri kinoo chako, unamshawishi na kijana wako Wazanzibari tukafanye maamuzi ya kuwang'oa vibaraka wa Dodoma na mafisadi Oktoba 29 tukijaliwa. Sasa ndugu zangu, baada ya utangulizi huo, Turudi kwenye mada yetu. Mimi na mada moja tu mkisimama hapa.
Nimechelewa.
Ndugu zangu, siku ya mwanzo tunazindua kampeni, nilikwambieni uchaguzi huu una vipimo vitatu,
Kipo juu. Salimini kipo juu.
na katika vipimo hivyo kimoja ni kuchagua uwajibikaji dhidi ya ufisadi. Si mnakumbuka? Nikakwambieni Wazanzibari wameamua hatuwezi tena kuendelea na serikali ya kifisadi. Tunataka kiongozi mzalendo, mwanakindakindaki, mwenye uchungu na Zanzibar, muwajibikaji, naye si mwingine ni Rais Othman Masoud Othman, inshallah. Sasa katika kuukataa ufisadi, nilisema kila mkutano tutaibua kashfa moja. Leo ni mkutano wa 21. Sikilizeni ufisadi, uoza wa 21 wa serikali ya kifisadi ya kwa mdogo ndani ya miaka 5 hii. Ndugu zangu, kitaota wapi nywele kama changu? Ndugu zangu, leo nataka kukuelezeni, mgombea wetu amekuwa akilitajataja, lakini leo mimi nataka niliweke wazi suala la linaloitwa shirika la uvuvi Zanzibar, ZAFICO. Ndugu zangu, wale wakubwa wa umri, hata umri wangu mimi tu, watakuwa wanakumbuka nchi hii ilikuwa na shirika la uvuvi kwa jina hilo hilo ZAFICO. Wakati fulani likabadilishwa jina likaitwa ZAFIDECO, yaani shirika la uvuvi, baadaye likaitwa shirika la maendeleo ya uvuvi Zanzibar. Na aliyelianzisha ni marehemu Mzee Aboud Jumbe Mwinyi, rais wa pili wa Zanzibar, Mwenyezi Mungu amlaze pema. Na kama anavyosema Mheshimiwa Othman, ilipoanzishwa ZAFICO hakukutafutwa mgeni, walitafutwa vijana wa Kizanzibari hapa hapa, wengi walikuwa ni walimu tu, wakapelekwa tena, wamepelekwa chuo jirani na nilichosoma mimi Uingereza, mpaka wake ni barabara tu, kinaitwa Humberside. Na wako baadaye walipelekwa hicho ambacho nilisoma mimi cha Hull, sababu Hull ni mji wa uko baharini, ni mji wa uvuvi Uingereza maarufu. Wakapelekwa na mmoja ni mtaje kwa jina leo, ambaye alifanya mapinduzi makubwa kwenye uvuvi, yuko Uingereza leo, Said Salim Kombo. Mpigeni makofi sana huko kwa aliko atasikia. Maalim wa skuli kwao Kangani Pemba kule. Waliporudi hawa wakaisimamia ZAFICO, ikafanya kazi kubwa sana. Tulosoma sisi mnakumbuka mpaka miaka ya 80, mimi mwanafunzi 87, 88, 89, tangu niko Haile Selassie mpaka niko Lumumba, tunakwenda kwenye mashindano ya michezo ya elimu bila malipo Septemba, mnakumbuka vijana walipokuwa wakitimua mbio, ilikuwa maskhara huku majukwani kwamba mbio zile ni matokeo ya protini ya virungu mpweke. Au umesahau jamani? Kwa sababu gani? ZAFICO ilikuwa inavua mpaka samaki hawana pa kupelekwa, ikawa neema kwa watu maskini wa nchi hii, hakuna shida ya kitoweo. Virungu mpweke, vibua, unakwenda kuchukua unavyotaka kwa bei ya chini, hata maskini wa kutupa alikuwa anaweza kuhimili. Leo wameiua ZAFICO, Alipokuja bwa mdogo akasema anataka kuirejesha ZAFICO, lakini tizameni baina ya ZAFICO aliyoasi Sheikh Aboud Jumbe, Mwenyezi Mungu amlaze pema, na ZAFICO hii ya bwa mdogo. Kwanza imechukuliwa mashirika ya serikali ambayo yenyewe ni ufisadi mtupu huko ndani, zikatolewa fedha zikaingizwa ati ndio wenye hisa kwenye ZAFICO. Pesa ya serikali unatoa huku ukipeleka huku. Wa kwanza ni shirika au mfuko wa ZSSF, mfuko wa hifadhi ya jamii, fedha za wafanyakazi wa nchi hii. ZSSF ikaambiwa itoe fedha asilimia 45 ya hisa kwenye ZAFICO. Shirika la bima la Zanzibar, fedha zinazopatikana kwa kukamuliwa wananchi kupitia bima za bei kubwa, zikaambiwa ziingize fedha ziwe na hisa asilimia 10. Shirika la bandari Zanzibar linalokamua wafanyabiashara wanaoleta mizigo nchini, ambalo lenyewe limeshindwa kazi, aibu tupu pale. Meli zinazokuja zikakaa miezi mitatu zikakosa ukuta, mpaka upige simu Ikulu upewe ukuta wewe. Shirika la bandari limeshindwa kazi, likaambiwa asilimia 18 liweke hisa zake kwenye ZAFICO. Na shirika hili ambalo ni jasho la wakulima wa karafuu nchi ZSTC, shirika la biashara ya taifa, likaambiwa liingize fedha asilimia 27 ya hisa katika ZAFICO. Zote mkitizama si pesa ya bure bure, ni pesa za watu maalum, ni ama ya wakulima wa karafuu ZSTC, ama shirika la bandari waliokamuliwa wafanyabiashara kule, ama ya shirika la bima waliokamuliwa katika bima mbalimbali, au za ZSSF fedha za wafanyakazi. Sasa si tatizo, mngesema kwamba yanawekeza biashara itapata faida. Ilipoanzishwa ZAFICO ikaambiwa malengo yake matano. Kwanza wakaambiwa kazi yao ni kuvua samaki na wale wasiovua wao wanunue kupitia mawakala na wauze. La kwanza. La pili, wakaambiwa ZAFICO kazi yao ni kujenga hifadhi ya baridi, cold rooms, ili mazao ya baharini yahifadhiwe, vyumba vya baridi vile, cold rooms. La tatu, wakaambiwa kujenga viwanda vya utengenezaji wa boti na kuchakata na kusarifu minofu ya samaki. La nne, wakaambiwa ni kujenga viwanda vya kusarifu dagaa ili waliovua dagaa wapate faida. Na la tano, wakaambiwa kutoa mafunzo kwa wajasiriamali wa uvuvi. Mkiyasikiliza tu ndugu zangu, mtaona maigizo ya bwa mdogo na serikali yake. Hili la kujenga sijui viwanda vya boti Zanzibar imekuwa nyimbo ya taifa, au sio? Mmekiona kiwanda na kiwanda cha kutengeneza boti za uvuvi hapa Zanzibar? Boti zinaagiziwa kupitia mikataba ya kifisadi, nishai kueleza, sitaki kurejea. Jana nimezungumza tulipokuwako Marumbi. Viwanda vya kusarifu samaki na minofu ya samaki, nyimbo ya taifa. Tangu tuliambiwa kutajengwa bandari ya dola bilioni 6 pale Mpigaduri, mpaka leo imebakia nyimbo, bado anakuja na ahadi mpya, hana jipya, katepeta. Hifadhi ya kujenga vyumba vya baridi haipo. Kwa hiyo mtakuta yote haya hayapo. Wamejenga mochwari, naam, wanatuua tu kila siku, lazima tujenge mochwari.
Lakini ndugu zangu, balaa haliko hapa. Fedha hizi za wananchi zilizopelekwa katika ZAFICO, hasara tu. Shirika limeshindwa kujiendesha au kutengeneza faida. ZAFICO mpya hii mwaka 2022 2023 walikadiriwa wakusanye shilingi bilioni 2.2, bilioni 2.2, maana yake hizo ni milioni 2,200. Nusu ya mwanzo ya mwaka huo, Julai mpaka Disemba, walikadiriwa wakusanye shilingi 922 milioni. Kilichokusanywa, shirika lililoingiziwa mapesa kutokana na hisa za mifuko ile iliyoitaja, kilichokusanywa ndugu zangu, kati ya 922 milioni ni 30 milioni, asilimia 3.2. Wanaingiziwa mafedha, wanapiga, hakuna faida yote inayopatikana. Hasara, pesa zinazopotea ambazo kwa mfano kwa mfuko wa wafanyakazi zingetumika kuwaongezea neema na kwa wafanyakazi wakistaafu, zimepelekwa zinafisidiwa kila pahali. Hii ni baada ya wao kupokea 486 milioni. Wakubwa wakiendelea kutumia nafasi za uongozi na utumishi wa umma kutufilisi wakafaidika wao. Ndugu zangu, hasa wa CCM, wewe unaitumikishwa kutwa kucha, huna unachokipata ndugu yako, hali yako hali yetu. Maana nchi ikiwa mapembe bei juu, kuna duka CCM anakwenda akapata rais au anakwenda Kisiwandui akapewa mchele pale. Hali zao hali zetu. Hasa ndugu zangu, nawaambia leo, hasa nazungumza na ndugu zangu wa CCM wa Mwanakwerekwe na kila pale, nyinyi hamuoni dhiki, hamuingii huruma kwa mamilioni yenu haya walipa kodi yanayosagwa, nyinyi mkatumika tu. Ndugu zangu, tumesema 2025 ni mwaka wa kuinusuru Zanzibar. Na nikwambie haya nazungumza na wale CCM wa kawaida wasiojua walikuwa, lakini nilikwambieni kwamba katika jambo linaloshukuru mwaka huu ni kwamba tuna magwembe ya CCM yaliyosema kwa ufisadi huu sisi na bwa mdogo, ahlan wasahlan, ende zake atuachie nchi yetu. Hao ndugu zangu tunafanya kazi nao na mtakuja kuona maajabu tarehe 29 Oktoba tukijaliwa inshallah. Kwa hivyo wito wangu leo kwa CCM tuungane pamoja. Wito wangu kwa ACT, tusiwanyejee CCM mitaani, tuwafuate. Wengi waliokwenda kwenye kampeni za nyumba kwa nyumba wetu sisi wamestaajabu namna walivyopokelewa na CCM, wakiwaambia tumewachoka, tumekufahamuni ndugu zetu. Kwa hiyo ndugu zangu, nao leo ni tarehe 8, zimebaki siku 20 tukijaliwa, na kuombeni kazi kubwa tumefanya, matunda tunayajua, hesabu zimekaa safi kabisa. Lakini nimesema huwezi kuridhika katika hali ya majahili kama hawa, lazima uhakikishe ushindi wako unakuwa mnono mkubwa. Kwa hiyo namuomba kila mmoja akafanye kazi kuhakikisha kuanzia sasa siku 20 hizi hakuna kulala tena. Tunajima miaka 5 kwa sababu ya siku moja tu.
Kwa hiyo tukafanye kazi hiyo. Baada ya maelezo hayo, nikuulizeni, kwa ufisadi kama huu uliojaa kila sekta, kama kuna mtu hapa anaridhika na atakwenda kumchagua bwa mdogo tarehe 29 Oktoba, naomba mkono juu. Eh? Hatumtaki, hatumtaki, hatumtaki. Wale ambao wanasema wamechoka na ufisadi na tarehe 29 Oktoba wanakwenda kuichagua Zanzibar mpya. Mfanyakazi ni milioni 1 na wanaopanda juu wote inaongezeka kulingana na kima cha chini. Wale ambao wanataka kuona tunabadilisha uchumi wa nchi yetu, Zanzibar inatoronoka inakwenda kule alikokutaka Maalim Seif, Singapore ya Afrika. Wakenda wanaokwenda kumchagua mwanafunzi aliyehitimu wa Maalim Seif, Mzanzibari mwana kindakindaki Othman Masoud Othman, naomba mkono juu. Tunamchagua Othman Masoud, tutampa kura zetu, tutamwombea kura, tutazilinda kura zake. DJ wamekubali mlete rais aje azungumze na umma wake wa Mwanakwerekwe.
Tushikamane sote kwa umoja wetu, kura zetu zote tumpe Omo wetu. Tushikamane sote kwa umoja wetu, kura zetu zote na majimbo yote, ushindini wetu mara hii CCM hawapati kitu. Na majimbo yote, ushindini wetu mara hii CCM hawapati kitu. Mwaka ndo huu, mwaka ndo huu, nusuru Zanzibar yetu. Mwaka ndo huu, mwaka ndo huu, mwaka ndo huu, ewe mwana kwetu, wa kuinusuru, wa kuinusuru, wa kuinusuru Zanzibar yetu. Inusuru Zanzibar, ewe mwana kwetu, mara hii tu tayari.
Hapa ndio unaiona bana. ACT Wazalendo, shusha tanga, safari safari. Asanteni Wanakwerekwe. Ndugu makamu mwenyekiti wa chama chetu, ndugu mwenyekiti wa chama chetu mkoa wa Magharibi B ambaye pia ndiyo mwenyeji wetu,
Haya bwana, utakufanyaje?
ndugu naibu katibu mkuu mstaafu, ndugu wajumbe wa kamati kuu, ndugu wajumbe wa halmashauri kuu, viongozi wetu mbalimbali, wazee wetu, walezi wetu, Mama Wena na Mama Zainab, ndugu wanachama wenzangu, wananchi kwa jumla, mabibi na bwana, asalamu alaikum. Habari ya jioni jamani. Kwanza niungane na nyinyi katika kumshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, tumefanya mengi, tumepita mengi, na leo tupo kwa wana wa mji Mwanakwerekwe. Lakini la pili, naomba kwa namna ya kipekee ndugu zangu niwashukuru kwa dhati, niwashukuru nyote kwa sababu kila siku naongeza watu kiwewe, kila siku mnaiambia dunia kwamba sasa mwaka huu wana wa nchi wanataka nchi yao, wanataka ufalme wao katika nchi yao, au sivyo jamani? Haya mahudhurio, hii sauti inafika mbali, hii sauti inawaamsha wengi, hii sauti inapeleka ujumbe.
Kwamba sasa wenyewe tupo. Mlitaka tuvunjike moyo, mlitaka tusisimame tena, mlitaka tuwaachie muendelee kupiga kama hivi wanavyopiga sasa hivi na zaidi. Lakini mahudhurio haya yanawaambia wanajitia hamnazo, wanazima data. Sisi tunaambia zimeni mpaka simu, lakini ujumbe umefika, ujumbe. Kwa hivyo niwashukuru sana ndugu zangu wa Mwanakwerekwe, nyinyi mmewasikia. Kuna bwana mmoja yuko Pemba kule, sijui kama kenda kuzinguliwa au kenda kufanya kitu gani, lakini ukiwa kiongozi, watu wana matatizo, nenda kawaambie vipi utatatua matatizo yao, au sivyo? Nchi imedhamirika, kila mtu analia njaa, uende na suluhisho, uende na majibu ya maswali yao. Lakini uliokwenda nayo unaambia na watoke tarehe 28 watashika adabu yao. Sisi mshikishe mtu adabu aliyokuwa hana adabu. Sisi tuna adabu zetu, au sio? Sisi tuna na adabu zetu, ndio maana zikatupelekea tudai haki zetu katika nchi yetu. Sasa kilicholetwa ndio kilichokosa adabu, ndio kilichokosa adabu, kwamba unakuwaje katika nchi ya waungwana, nchi ya watu wastaarabu, halafu unataka kutengeneza utaratibu waungwana hawa wastaarabu hawa wapate viongozi ambao wamepatikana kwa njia ya wizi, kwamba sasa bwana tunabadilisha, tunaleta huyu, na asitokee mtu akawafanyia jeuri katika nchi yenu. Ninyi ndio wafalme wa nchi hii, ndio kanuni ya maisha, ndio kanuni ya ustaarabu. Haya mambo ya pigapiga haya kanuni za zamani, wakati wake sio sasa 2025. Hiyo ndio ahadi yetu ya mwanzo, na hili ndio litakalojenga heshima. Haya mambo leo yanafanyika kwa sababu hawa watu wana kiburi, kwa sababu hamna vya kuondoa, hamna vya kuwaweka. Sisi tunawarudishia mwaweke na muwaondoe nyinyi. Tutamwambia sisi kila ambaye tutamchukua atakubali kufanya kazi na sisi, ushike adabu yako mkononi, uwe na nidhamu yako. Hii nchi ya watu umeitwa hapa kuja kuwatumikia. Ukishika ofisi ya serikali huna ruhusa kuwafanyia jeuri wenye nchi, wanakulipa uwatumikie. Kama unataka kufanya jeuri, kama ndio jadi yako, kama ndio unavyopenda, kama ndio uraibu wako ujeuri, katengeneze togwa uze. Kama togwa huwezi, basi fanye japo urojo, au sio? Maana huo ndio utakuwa wako, ndugu zangu. Baada ya hapo, tunachosema kazi yetu sisi ya pili kubwa, na ndio ahadi yetu ndugu zangu, ni kuwawezesha wananchi. La kwanza, washiriki katika uchumi wa nchi yao. Hii mambo ya kumuondoa mwananchi ukamweka rafiki yako, ukampa rafiki yako, haya mwisho, haya inshallah ni mwisho. Sisi tunasema cha mwanzo analoweza kufanya mwananchi atafanya mwananchi. Kama jambo linafanywa na watu hasa wanyonge maskini, Waondoa tukaweka mtu mwenye pesa ndio afanye, hilo litakuwa mwisho. Tutakachofanya serikali itakayoiongoza inshallah ni kukuwezesha. Kama wewe una daladala, kama leo una basi, tunataka kuleta mabasi ya umeme kama wanavyosema. Sisi hatutokuondoa wewe, tukatafuta rafiki, nikatafuta rafiki yangu, nikatafuta mwenzangu, tukachanga, kajitia nimempa mwekezaji, kumbe mwekezaji ni mimi mwenyewe. Hakunayo. Kama serikali imeamua jambo hilo, itakuta wewe mwenye basi, itakuta wewe mwenye gari, tutakwambia tunaona sasa tumechoka na aina hii, sasa tunataka aina hii. Serikali mkopo huu unaweza kukuwezesha kama utauza na hilo, ili sasa tuingie uwekeze hapa. Leo ukimuondoa hawa wanaoendesha madaladala, hawa ndio hawa wastaafu, ushawanyonga, wametoka wanapambana na kikokotoo, halafu unamwambia ondoka, sijui naleta basi la umeme la rafiki yangu ni mwekezaji. Mambo hakuna. Kama mradi huu haujaanza, hauanzi tena chini ya rafiki wa mtu, utaanza chini ya wana wa nchi ambao tayari wako kwenye biashara hii. Tuwabadilishie, tuseme sasa tuingie hapa. Ndiyo serikali inavyofanya, serikali ya kuwatumikia watu. Soko tunachosema sisi limejengwa kwa pesa zenu, hamtokamuliwa tena, hamtokamuliwa tena, kwa sababu kuna mtu apate fedha. Kwanza hazirudi huko serikalini, zinaingia mifukoni kwa watu. Kwa nini tukukamue fedha ziingie mfukoni kwa watu? Kwa hivyo, la pili sisi tunalosema ndugu zangu ni kwamba tutakuwezesha uweze kufanya biashara, upate kipato chako cha heshima, uweze kuishi, usidhalilike wewe na watoto. Hawa watoto ni wajibu wetu serikali kuwalea. Wewe utatusaidia sisi kama serikali, tusaidiane, tukuwezeshe ili na wewe uweze kujenga familia iliyokuwa bora, watu wenye heshima katika nchi. Ndio tunalosema leo. Serikali inasema maskini ya Mungu, ushanunua bodaboda, ushanunua Vespa, leo inakuja inakwambia tunabadilisha namba, tunabadilisha namba. Leo tunabadilisha kwa nini? Badala ya kuweka mbili, sasa tunaweka tatu. Lakini niliposajili wewe ndio ulionitoza, wewe ndio uliokupa, wewe ndio ulioniruhusu. Sasa kama wewe mwenyewe unaona ubadilishe hayo yako wewe mwenyewe ndio ulipe gharama. Tunasema itakuwa ni mwisho mwananchi kukamuliwa kwa namna hii. Ndugu zangu, tutafahamiana na haya jamani. Haya si kwamba ni mambo magumu, haya ni mambo rahisi, yanahitaji tu viongozi ambao wamekuja mbele yenu wakataka muwatumikie, wakataka kwamba wawe ni watumishi wenu. Sio ile hadithi ya mzee wa kwetu moja aliyomwambia mzee Jumbe, mzee Jumbe, we watu wanunua punda wakapanda punda, mbona sie tununua punda twapandwa ni punda? Eti jamani, watu wa Kwerekwe, hizo adabu zinakaa wapi hapo? Adabu maana yake zinaanza na nidhamu, si ndio? Na nidhamu ya mambo ni kuwa na kiongozi ambaye wenzake wanamheshimu, anayewaongoza anawaongoza wanamheshimu, anawaongoza wanampenda, anawaongoza wanajua ndio kimbilio lao wanapodhulumiwa. Hapo si ndio patakuwa na adabu? Au vipi Wanakwerekwe? Unajiuliza watu hawa wao wamejipa cheo gani? Maana Mwenyezi Mungu Mwenyezi Mungu mwenyewe kajiwekea kanuni ya maadili, si ndio aliumba kila kitu? Si ndio mwenye kila kitu, anayekuleta anayekuondoa. Lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe kajiwekea kanuni ya maadili, kwa sababu anashughulikia watu, ingawa ni waja aliowaumba wake mwenyewe, hakuna wa kumuuliza lolote atakalowafanya. Kuna kumuuliza? Lakini kajiwekea kanuni, anasema kajiharamishia dhulma kwa waja wake. Jamani mashehe, kweli si kweli? Mwenyezi Mungu kasema mwenyewe kwenye Qur'an kwamba kajiharamishia dhulma kuwafanyia waja wake. Sasa unajiuliza wewe nani uliokuwa huwezi kuumba hata ukucha wako ukikatika ndio utakimbilia hospitali, lakini wewe unakuwa na kiburi cha kutaka kuwafanyia watu dhulma, ukiambiwa wewe mkali. Haya mambo ya ajabu kweli kweli. Sasa ndio maana nikasema nianze na wana wa mji, maana tukizungumza Kwerekwe ndio wana wa mji, na hapa nikisema mtanifahamu, kwa sababu wana wa Kwerekwe wengi wenu nakumbuka, wengi wenu mlikuweko darajani mkifanya biashara, kweli si kweli? Mlikuja kuondolewa, mkuondolewa? Mliondolewa kwa haki. Na wengine mnakumbuka mlikuweko kwenye makontena yakavunjwa pakajengwa bustani, au sivyo? Watu wakavunja wakaweka miradi yao. Kuna watu walinunua kwa pesa nyingi, kweli si kweli? Mitaji yao ikafa, maisha yao yakaparaganyika. Ni nyinyi na wengine wao wenyewe wakafa. Si ni nyinyi wana Kwerekwe? Nyinyi wana Kwerekwe mnajua, maana jimbo hili na maeneo haya tokea tulipoanza uchaguzi wa vyama vingi, sheha atapita aoneshe nyumba hii, nyumba hii, nyumba hii. Kweli si kweli jamani? Ndio mtu katika nchi yake. Mlikuwa sokoni Mwanakwerekwe mkitafuta riziki za halali nyinyi na kwa ajili ya familia zenu, mliondolewaje? Wengine mkaondolewa wakaletwa wengine. Jamani, kweli si kweli? Na mkarudishwa kwenye kibaraza. Sasa kibaraza kimoja mnakodishwa 100,000 na 20,000, watu watatu 40,000 40,000. Si ndio hali ilivyo leo? Ukiingia mle, mbebaji alipe, gari ilipe, mchukuzi alipe. Lakini kubwa tujiulize, ndugu zangu, kubwa tujiulize, soko lile limejengwa kwa bei ya ghali, utafikiri pamejengwa kasri gani? Hayo mambo namwachia makamu mwenyekiti. Lakini leo limechukuliwa, kapewa mtu, ndio mtaji wake, ndio biashara yake, tena mwenye mtu ambaye tayari ana pesa anakukamua wewe, yeye anakwenda kutoa mchango Chama cha Mapinduzi, eti mchango wake milioni 500, 600. Zile zimetoka mgongoni kwako, zile zimetoka kwenye mgongo wako. Leo watu ambao mko katikati ya mji huu, watu ambao katika hali ya kawaida mlitegemea kwamba ndugu zenu wawategemee nyinyi, maana mko mjini, nyinyi ndio mwe kinara wa kutengeneza maisha.
Hakuna mji ambao katikati ya mji kuna maskini isipokuwa Unguja hii, isipokuwa Zanzibar hii, kwamba mtu yuko katikati ya mji halafu yeye ategemee mtu mwingine. Hakuna. Leo tunaambiwa zimejengwa nyumba. Mzee Karume alijenga nyumba hapa tena kwa pesa zetu, lakini akawapa watu wakakaa, si ndio? Leo zimejengwa nyumba. Jamani, nyinyi si ndio wana wa Kwerekwe mlioko jimbo hili? Kuna mtu mwenye nyumba pale? Hata kwenda kufyagia mtu wa Kwerekwe leo hawezi kupata kazi pale. Zimejengwa, hakuna mtu wa Kwerekwe aliyepata ajira pale kwenye kujenga, na ni fedha zetu, fedha zenu, wana wa nchi. Hawa leo baada ya yote haya, leo ndio wanalazimisha kwamba lazima iwe iwavyo, lazima warudi, lazima wachukue tena madaraka ya nchi, waendeshe tena, wawemo wao ndio wana wa nchi. Leo mpita njia kawa na kiburi kweli kweli katika nchi tena, na ukisema mpita njia mwenyewe anakasirika, wabaguzi. Mpita njia ni anwani, unakasirika vipi? Jamani, nikisema nimezaliwa hapa, wewe umezaliwa Yumbi, umezaliwa Bambi, hapo kuna ubaguzi? Si ndio ulikozaliwa? Eti jamani, nikisema mimi ninaishi hapa, wewe unaishi mtaa wa pili, jamani, kuna shida? Kwa hivyo ukipita hapa, wewe unapita njia kwenda kwako, lakini sio unapoishi. Jamani, ubaguzi uko wapi hapo? Leo mtu unakataa anwani yako, unakataa asili yako, unakataa kwamba hapa Unguja wewe ulibahatika ukakaa huko pahala na raha, kama hapa hujasoma, hapa hujafanya kazi, hapa hupajui vyema. Leo ukiniambia Dar es Salaam sipajui, ugomvi utakuwa sipajui kweli, nakwenda nikirudi. Mambo ya ajabu kweli kweli. Lakini ninachotaka kusema ndugu zangu, kwa nini ninasema haya? Nasema haya, hawa watu wanakuwa na kiburi cha yote haya kwa sababu moja, na ambayo ndiyo chama chetu, na ambayo mimi nitakapokuwa rais wenu inshallah, hayo ndio ya mwanzo tutakwenda kuyaondoa, ndio itakuwa sababu ya kukomesha jeuri, ya kukomesha kiburi hichi, ya kukomesha mpita njia akawa ndio mwenye nchi na mwenye nchi akawa mpita njia. Ndio tunayo sema Wanakwerekwe, tunaelewana. Tunachosema sisi kwamba nchi hii ni ya wana wa nchi. Wewe jipake manjano, jipake buluu, jipake nyekundu, jipake kijani, halafu useme kwamba eti mimi sababu mapinduzi. Mapinduzi wewe na wewe wapi? Mapinduzi ya meli ikiaka haipo tena. Mapinduzi mnasikia angalau sisi wengine tulikaa na hawa na mapinduzi, kuna wengine walizaliwa na hawa na mapinduzi. Lakini umeyasikia tu barazani, watu wana hadithi mapinduzi, na unasema ndiye kwa sababu umepakwa rangi ya kijani. Sasa ndugu zangu, tunachosema ni chepesi, wakae watusikilize, wasirape, wasipaparike, watusikilize. Tunaosema ni mepesi kwamba hii nchi ni ya wana wa nchi, na kama ni ya wana wa nchi, wana wa nchi ndio waamue nani wanamtaka kama kiongozi.
Na wao kwa sababu ni nchi yao, wao ndio waamue, ukiwazingua wakuondoe. Uhasama, ugomvi, kutaka kuwapiga, kutaka kuwanyonga, hawakuridhika, uliingizwa kwa dhulma kabisa, watu wakauliwa, watu wakaumizwa, wakudhalilishwa wakadhalilishwa, akina mama wakabakwa, watu wakajeruhiwa, walioibiwa mali zao wakaibiwa mali zao, ili wewe uingie. Umepewa fursa juu ya damu, juu ya roho, juu ya miili, juu ya maumivu, juu ya udhalilishaji mkubwa wa watu. Mtegemewa kiongozi, unyooshe haya, lakini umekaa umesema sinyooshe hata moja, na ikifika 2025 mtakuwa tena huu inshallah. Kwa hili wana wa nchi hata hawa wameamka, wanataka sasa turudi katika misingi ya nchi. Kwa hicho tunachosema cha kwanza, ahadi yetu, ahadi yangu ninayoichukua kwenu inshallah ni kwenda kuweka misingi. Hakuna aliyekuja kudai chochote, anachotaka ni haki yake, au sivyo ndugu zangu? Tunachotaka ni haki katika nchi yetu, au sivyo? Tumechoka nchi hii, watu kuuliwa, watu kunyanyaswa, watu kukamuliwa, watu kudhulumiwa, si ndio tunachokitafuta ndugu zangu? Tunatafuta cha ziada? Tunachotafuta ni hicho, ili kila mtu aweze kuhangaika na maisha yake. Watu wa nchi hii rahimu, watu wa nchi hii hawana makubwa, wanaotaka madogo. Wewe kiburi gani? Wewe kiongozi gani? Watu wote hawa unakuwa ukasema, mimi bwana, nachotaka mie lazima niwe ni nchi ya shangazi yako. Eti jamani. Kwa hivyo tunayotaka ndugu zangu, na ahadi zetu ni hizo. Au mna wasiwasi jamani? Mna wasiwasi na Othman Masoud? Jamani, mna wasiwasi? Nadhani hatuwezi kuyatekeleza hayo. Haya mepesi. Hebu niwaone basi dogo naloomba mimi niwaone kama haya mnataka tuyatekeleze. Tunachohitaji ni kura zenu, tunazohitaji ni kura zenu. Akina mama mtatupa kura, mtanipa kura zenu. Akina baba mtanipa kura zenu. Basi mikono akina baba, akina mama. Basi mimi nawashukuru sana. Nalowaomba tena moja dogo la ziada, mimi nahitaji na wasaidizi, wasaidizi ambao kwanza watakwenda kuzinyoosha halmashauri, wasaidizi ambao watakwenda katika baraza la wawakilishi, wasaidizi ambao watakwenda Dodoma bungeni, ni watume wende wakadai haki za nchi yetu. Sawa sawa. Kwa hivyo mimi nawaomba niwalete madiwani wetu, mwakilishi wetu, mbunge wetu, na wao mniambie mbele yao kwamba hawa tunakwenda kuwapa kura zetu zote ili wakatutumikie. Tuko tayari? Anaomba madiwani haraka haraka. Mmemuona? Basi wasalimie bwana.
ACT Wazalendo, mabadiliko na uwazi, shusha tanga, mapambano, mapambano. Naitwa Salum Juma Masudi, nagombea nafasi ya udiwani wadi hii ya Meli Nne. Ni nafasi ambayo mgombea wetu wa urais amekuwa akiipigia debe siku hadi siku.
Ndoto zake ni kwenda kufanya mapinduzi makubwa katika halmashauri zetu. Kwa hiyo anataka madiwani makini wa kwenda kumsaidia mabadiliko hayo, na miongoni mwa madiwani hao ni mimi Salum Juma Masudi. Naamini Meli Nne ya Zambarau inawezekana, tutimize wajibu wetu. Mimi na Zanzibar, Zanzibar na mimi. Asante.
Tutampa kura zetu. Sasa ajitambulishe.
Mimi naitwa Mohamed Ali Mohamed, wadi ya Mwanakwerekwe. Naomba mtuchague tuwatumikie. Asante sana.
Mgombea wa ubunge. Mmemuona, mtampa kura zetu.
ACT Wazalendo, shusha tanga, safari mimi na Zanzibar. Asante sana. Naitwa Mbarak Daudi Mbarak Bude, ni mgombea ubunge wa jimbo la Mwanakwerekwe. Naomba kura zenu kwa wingi, nende nikaisukume ajenda ya mamlaka kamili ya Zanzibar. Hiyo ndo ahadi yangu kwenu, hakuna kurudi nyuma. Na kwenda kusema Dodoma, give me right or give me death, nipe kifo au nipe haki ya Zanzibar. Asante sana.